Physics class.
Hello, hello ndugu mtazamaji wa LUGEMBE Academy. Tumshukuru Mungu leo katuamsha salama kuendelea na majukumu yetu na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Physics Class. Awali ya yote naomba nikukaribishe kununua kitabu changu cha Mastering Physics Y Type Questions. Ni kitabu kinachouzwa kwa bei rahisi tu ya shilingi 5,000 na unaweza ukakipata popote ulipo Tanzania. Kikubwa utume nauli pamoja na pesa ambayo ni thamani ya kitabu husika, utanunua na utafaidi yale yanayopatikana kwenye kitabu hiki kizuri. Na kukaribisha kwenye kipindi chetu kupitia channel yetu pendwa ya LUGEMBE Academy, na leo tuna mada nzuri ambayo inazungumzia habari za power, kwamba what is power na mambo yake ambayo yanapatikana humo ndani. By definition, power, this is the rate at which work is done. Power is the rate at which work is done. Akiwa anamaanisha kwamba rate ni kiwango, ni kwa kiwango gani unakuwa na uwezo wa kufanya kazi, ndio maana ya power. Na hapo tunazungumzia kiasi cha kazi ulichokifanya kwa muda gani, lakini pia umetumia energy kiasi gani kwa muda gani kuweza kukamilisha kazi husika. Na anasema it is a measure of the rate at which energy changes. This means that whenever work is done, energy changes into different forms. Katika ufanyaji kazi huwa tunaona iwe mashine au awe mtu husika, kitu ambacho huwa kinafanyika ni change of energy. Yeah, kwa mfano nikatoa mfano wa mtu anapokuwa anataka kwenda kufanya kazi, utamuona anahitaji apate chakula ashibe. Pale anachukua chemical energy anaiweka mwilini mwake, baada ya hapo anakuja kufanyia kazi, anaenda kazini anafanya. Pale unakuwa unafanya kazi ya kuchange chemical energy into mechanical energy na energy zingine na kufanya uweze kufanya kazi ambayo umejiagiza mwenyewe. Na hiyo ni formula ambayo inatumika kupima power, ambapo tunaangalia hapo juu inasema power is equal to work done divided by time. Power is equal to work done divided by time or energy used divided by time. Tunaangalia kwamba unafanya kazi sawa, ni kwa muda gani umefanya hiyo kazi. Ndivyo ambavyo tunapima power. Kuna mtu mwingine anafanya kazi ile ile kwa siku 2, mwingine anafanya kazi kwa siku moja, kazi moja. Kwa hiyo mwenye power kubwa pale utamgundua ni yule ambaye ameweza kufanya kazi ndani ya muda mfupi. SI unit ya power ni joule per second au tunasema time joule per second au watt, na units zingine ambazo tunazitumia ni kilowatts, horsepower pamoja na megawatt, na ulinganifu wake upo kama ambavyo umeorodheshwa hapo, jinsi ambavyo unaonekana. Ya, kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaweza kuihadisia leo definition ya power, units zake na mifano yake, kwamba unaweza ukaizungumziaje power. Na mimi ni kushukuru tu ndugu mtazamaji wa LUGEMBE Academy kwa kufuatilia chaneli yangu na kuomba tu uendelee tu kusubscribe, kulike, kushare kwa watu wengine ili waweze kuendelea kupata uhondo huu. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.